E bana, siku yako umeanza vipi kwa namna moja ama nyingine, licha ya kuwa kuna namna fulani ambayo ulipangilia uianze siku yako, lakini inakwenda tofauti na vile jinsi ulivyokuwa unategemea hapo awali, lakini natumaini umetimiza angalau asilimia 40 kwa asilimia 100 ya kwa yale mambo ambayo ulipangilia usiku wa jana ama asubuhi ya leo. Bana, kikubwa tu endelea kutazama, endelea kusubscribe, like and comment ili usipitwe na kila video yote ambayo tunaoposti kupitia channel yetu hii hapa ya Baro TV. Bana, leo nimekuletea mitandao yenye watumiaji wengi zaidi ambayo imetumiwa katika mwaka wa 2024, japokuwa hatujakata mwaka wa 2024 na kuunganisha katika mwaka wa 2025, lakini hii hapa ni mitandao ambayo imetumiwa zaidi katika mwaka wa 2024, ni top 6. Okay, nimekuletea listi ya top 6 ya mitandao ambayo imetumiwa zaidi. Pengine unaweza ukajiuliza kwa nini sita? Mimi nimeamua nikuletee sita, kama utaongezea 10 ni wewe. Okay, tukianza namba sita ni WeChat. WeChat ni mtandao ambao unatumiwa sana kwenye nchi za Asia kule, lakini hata huku kwetu nadhani walio wengi sasa hivi wanaitumia hiyo mtandao, lakini mimi sipo miongoni mwa watu ambao wanaotumia. Bana, hii hapa imeshika nafasi ya sita ikiwa na bilioni 1.3. Okay. Nafasi ya tano ikishikwa na TikTok. TikTok inashika nafasi ya tano ikiwa na bilioni 1.6. TikTok tunafahamu ni moja ya mtandao ambao inatumiwa sana hapa kwetu Bongo. Sasa wanawake wanaitumia sana kwa challenge na wale masuperstar, yes, mara nyingi wanatumia TikTok kwa challenge zao na kupromote baadhi ya vitu. Okay, na nafasi ya nne ikishikwa na Instagram, Instagram ikiwa na bilioni 2.3. Nafasi ya tatu ikishikwa na WhatsApp, WhatsApp ikiwa na bilioni 2.4. WhatsApp na Instagram ni moja ya mtandao ambayo inakimbizana kidogo, lakini vimeachana kwa kuwa WhatsApp ina bilioni 2.4 na Instagram ikiwa na bilioni 2.3. WhatsApp imeshinda Instagram pointi moja tu. Okay, nafasi ya pili ikiwa imeshikwa na YouTube, moja ya mtandao ambao unatumiwa sana. Okay, YouTube ikiwa nafasi ya pili ikiwa na bilioni 2.70. Okay. Hii hapa ni moja ya mtandao ambayo inatumika sana kwa kuingizia kipato baadhi ya watu na baadhi ya makampuni na baadhi ya vitu vingi vingi tu, yani sina haja ya kuielezea mtandao huu wa YouTube. Na nafasi ya kwanza ikishikwa ni baba la mababa, si mwingine ni Facebook, moja ya mtandao ambao unatumiwa sana, hata watoto wadogo wanaitumia siku hizi. Facebook ikiwa na bilioni 3, okay, point 065. Hii hapa ni moja ya mtandao ambao unatumiwa sana na watu wengi zaidi duniani kuliko mitandao mingine yoyote ambayo unayojua wewe. Bana, hiyo hapo ndo top 6 ya mitandao ambayo nimekuletea ambayo imetumiwa sana katika mwaka wa 2024. Tutegemee katika mwaka wa 2025 pengine ratiba ama hivi namna gani zilivyojipanga zinaweza zikageuka, lakini sidhani, nadhani Facebook itashika nafasi ya kwanza tu mpaka the end of the world, pengine kutokee ingine mtandao ambao itakuwa na nguvu zaidi ya Facebook. Bana, mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men underscore the world wide, that's my name. Fanya kusubscribe kama nilivyosema hapo awali, utakuwa umefanya kitu muhimu sana, na ili wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload, click the bell notification, yani alama ya kengele hapo, utakumetisha sana. See you at the top.